Na wakazi wa wadi ya Lubinu Lusheya, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, wanalalamikia kuishi maisha ya uchochole tangu kuporomoka kwa kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias, hali ambayo imewafanya kushindwa kukidhi mahitaji yao ya kimsingi. Nampisha mwanahabari wetu Mercy Kibe na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakizungumza wakiwa Indangalasia, eneo bunge la Mumias Mashariki, wakazi hao wamesema kuwa wamebaki kuishi maisha ya uchochole, kwani wengi wao walikuwa wakitegemea ukulima wa zao la miwa.
Ya kwanza tumekosa ajira, vijana wetu wamekosa kazi. Eneo letu ilikuwa inategemea Mumias, ilikuwa inatusaidia mbeleni sana. Lakini hivi sasa vile Mumias ilikwama mpaka saa hizi, wazazi wamekosa karo ya kulipia watoto wao shule. Sasa watoto sasa hivi wameanza kutusumbua nyumbani. Naomba waheshimiwa ambao wamechaguliwa, ambao wanaendelea sasa hivi kwa huduma wa kazi, wakumbuke sana kampuni yetu ya Mumias, wakumbuke vijana wetu, watutafutie ajira. Kwa wale ambao wanamaliza kozi zao, wapate nafasi ya kuajiriwa ili wakuje watusaidie kama sisi wazazi pia. Hakuna kitu ambacho tunasaidia watoto wetu tena.
Wengine wazazi wengine wakaanza kuuza mashamba. Sasa ikalingana sasa kulima miwa hakuna, factory yenyewe imesoroteka. Sasa watoto wetu wakaforce sisi wazazi kwamba hii tunataka shamba letu, ugawe mtoto shamba na auze. Sasa kuuza anaenda kununua kitu kama pikipiki, tena mwingine naiba na nakatakatwa. Huko na wizi mingi sana Mumias, kwa sababu hatuna uwezo wengine, na Mumias Sugar Company imeanguka.
Wenyeji hao wanasema hali hiyo imechangia ongezeko la visa vya uhalifu eneo hilo, huku wakirai wanasiasa kuondoa siasa kwenye ufufuzi wa kiwanda hicho, wakisema kuwa iwapo kitaanza kusaga miwa, wenyeji wengi watanufaika.
Tunaomba serikali ambayo iko sasa imechaguliwa iweze kutupatia njia ya kuelekeza hii kampuni yetu ya Mumias isimame, iweze kutuunga mkono, tusaidie watoto wetu. Hata security ya uisi imekuja kwa sababu ya wale ambao wameingisha siasa mahali pale, hawataki kuunga mkono ile kiwanda iweze kufunguliwa ili sasa watu wazidi kuendelea kuteseka. Na naomba mkono sana wanyamashishwe na serikali, na serikali ichukue mkondo wa kusimamisha hiyo kampuni isidi kuendelea, tuweze kuimarisha kijiji. Heri pongera kwa wale ambao wanasema kwamba hiyo kampuni ifunguliwe, itakuwa vyema. Kwa wale ambao wanaweka uchochezi wa kisiasa wakitaka kuangusha, na wakemea nikisema kwamba waondoke katika hiyo kasi, kwa sababu hawaleti maendeleo, wanazidi kudhoofisha maendeleo ya eneo hili.
Wakazi hao walikuwa wakizungumza katika hafla ya mchango wa kufanikisha elimu ya wanao kujiunga na vyuo anuwai kutoka kwa muhisani James Shikunyi, aliyewarai viongozi waliochaguliwa kuwajibikia wakazi wa maeneo yao na kusitisha malumbano miongoni mwao.
Hawa viongozi wenye walipita kura hawana haja na mtu maskini, wanataka mtu wa chini apaki kuwa maskini mpaka dakika ya mwisho. Ndio mimi nikaamua ya kwamba nitembee na nitafute network ili niweze wale watu wenye wako katika familia zao ziko chini kabisa, niweze kuwapeleka watoto wao shuleni ili nao wakuja wakuwe viongozi wa kesho. Vile sisi tulikuwa tunaambiwa shuleni, sisi ndio viongozi wa kesho. Nataka tufanye kitu kwa cooperate. Ukitembea ili Lusheya Lubinu wote, tuna shule watoto wangali wanasomea kwa matope. Tuna shule yenye hata haina maji, alafu maji.